Tunamshukuru Mungu, leo ni siku ya baraka, ni siku ya Jumapili, tuko Riverside kwenye stendi ya mzee wa upako Anthony Sekelo. Kwa hiyo tuko na watumishi wa Mungu ambao wanatumika hapa kwenye stendi ya kukaribisha watumishi wa Mungu kwenda kanisani. Kwa hiyo tuko hapa tukiwakaribisha kwa mapenzi ya Mungu. Tuko na mtumishi hapa aongee kidogo kuhusu mtumishi Anthony Sekelo kuhusu kwenda kanisani Jumapili ya leo. Karibu.
Tuko hapa Riverside, kituo cha Mzee wa Upako, tunakaribisha watu warudi kanisani kwa ajili ya kumwabudu Mungu. Karibuni kwa Mzee wa Upako, kwa Mzee wa Upako na baraka, kunafunguliwa, kuna kila kitu. Karibuni sana kwa Mzee wa Upako.
Amina, amina mtumishi. Karibu mtumishi.
Tuko hapa madhabahu ya kwanza ya mzee wa upako Riverside Kibangu. Tuko hapa kukaribisha watu kwamba karibuni kwa mzee wa upako. Kuna baraka tele tele, kuna uponyaji, kuna kufunguliwa, akili, ufahamu kama umefungwa, kama umerogwa, yani kwa aina zote ziko pale zimejaa. Tunakaribisha wote, karibuni sana hapa madhabahu ya mzee wa upako. Asante sana.
Tuko na mtumishi Jose hapa, mtoto wa mzee wa upako. Karibu mtumishi, uongee kuwakaribisha watu.
Ni Jumapili nyingine ya tarehe 7 mwezi wa 7 ambayo ni Sabasaba, lakini wengine wanasherehekea kwenye viwanja. Sisi tunaelekea kumwabudu Mungu, Mungu wa mzee upako. Mungu alimuita mzee upako tangia zamani, miaka ya 82, 84 mpaka leo 2024 bado anafanya kazi ya Mungu kwa moyo wake wote, kwa nguvu zake zote, amejizatiti, ameacha kazi zake zote, lakini anamtumikia Mungu. Sisi tuko hapa, sio tulikuwa na matatizo mbalimbali, shida mbalimbali, tulikuwa hatuna kazi, tulikuwa hatujanawiri, tulikuwa hatuvai vizuri, tulikuwa hatupendezi, lakini tumekuja kwenye madhabahu ya Manahimu, madhabahu ya Ibrahimu, madhabahu ya Mapema, madhabahu ya mzee upako, mtumishi wa Mungu ambaye aliitwa tangia zamani mpaka leo yupo anatupendezesha, anatuombea. Hatuna sadaka, hatuna kiingilio, hatuna chochote cha kumpa mtumishi, anataka kumpa moto kwa moyo wake wote. Uwe na sadaka, usiwe na sadaka, tunakaribishwa sana. Wahi sasa upokee baraka zako.
Amina, amina mtumishi. Kwa hiyo tunashukuru Watanzania, tunawakaribisha GRC Riverside kwa mzee wa upako Kibangu, mje muone wema wa Bwana, kwa sababu siku zote katika maisha lazima uwe na mfumo wa kumwabudu Mungu. Kwa hiyo ukimwabudu Mungu, Mungu anasema ukisoma katika Kumbukumbu la Torati 28, atabariki kazi za mikono yako, atabariki uingiapo na utokapo, utabarikiwa mjini na mashambani. Lakini ule mfumo alioweka Mungu lazima tuuishi kwa utukufu wake. Kwa hiyo tuje tufundishwe zile siri za ufalme wa Mungu, kwa sababu wamewekwa makuhani wakina Bishop Anthony Sekelo watufundishe zile siri za ufalme wa Mungu. Kwa hiyo Watanzania, wana Afrika, tunawakaribisha kwa Chief Anthony Sekelo, tuje tujifunze maneno ya Mungu.
Amen.
Kwa hiyo tuko kwenye stendi ya Riverside ya mzee wa upako, tukiwakaribisha Jerusalemu mpya Kibangu, mje muone wema wa Bwana kwa utukufu wa Bwana.
Amen.
Ukifika hapa kuna gari ya kuwapeleka moja kwa moja kanisani kwa mzee wa upako. Tunasema karibuni, ni Jumapili ya Sabasaba iliyotukuka, iliyojaa sifa, iliyojaa utukufu na heshima. Kwa hiyo tunawakaribisha nyumbani mwa Bwana siku ya leo, mje muone mkono wa Bwana. Kwa hiyo watumishi, tunashukuru sana kuifanya kazi ya Mungu, mmejitoa kwa moyo wenu mkimtumikia Mungu Abrahamu, mkisema yeye ni Mungu awapae nguvu za kupata utajiri. Kwa hiyo mtumishi Anthony Sekelo anatuombea, anasema huu ni mwaka wa kuvuka Shamu, anatuombea maombi ya kuvuka Shamu. Kwa hiyo tunaenda katika nchi ya ahadi. Kwa hiyo tunawakaribisha wote mje mvuke Shamu, twende katika nchi ya ahadi, nchi yenye maziwa na asali kwa utukufu wa Mungu. Kwa hiyo tunawakaribisha wana Afrika kwa utukufu wako, tukisema ni Mungu anayetulinda. Tunasema asante kwa upendo wako. Amen.